Amina Hamisi Omar aka Mama Afrika, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, nikiweko hapa jimbo la wapi panaitwa Chambani, jimbo la Chambani. Ndugu waandishi wa habari, niko katika kituo hichi toka asubuhi, toka saa 12 tumefika hapa kuangalia muonekano wa wananchi kuja kujiandikisha katika daftari lao la kudumu. Lakini mwamko nimeuona ni mzuri sana. Toka nimefika nimeona kina mama wamejitokeza kwa wingi sana sana sana. Kina mama wamekuja na watoto wawili watatu, lakini lazima fursa hii asikose. Nimeona mwamko mkubwa kwa kina baba pia, mwamko wao pia na wao umekuwa mkubwa zaidi. Mpaka sasa hivi tuna vyama vya siasa vipo, lakini tuna amani sana. Hakuna vurugu yoyote iliyotokea. Watu wanajiandikisha kwenye utulivu mzuri kabisa, pakiwa hapana shaka yoyote. Tuna imani ya kwamba zoezi hili tunaloliendesha, na imani kwamba tutaibua watu waliokuwa wazalendo wa nchi yetu, na wala kutakuwa hakuna shida ya aina yoyote. Mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri sana. Nashukuru kwa hilo.
MNEC, Zipo kauli kwamba akina mama mmejitokeza kwa wingi kutokana kwamba rais ni mwanamke, pengine kauli zikoje?
Asante.
Sawa, wanawake toka na mwanzo sisi ni mstari wa mbele, huwaga haturudi nyuma. Hata kama ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Wanawake tumehamasika kwa kiwango kikubwa sana, na lazima tumuunge mkono mama yetu, tumuunge mkono baba yetu mitano tena, Mama Samia mitano, na rais wa Zanzibar ni mitano vile vile, kwa sababu ni baba, ni watu wanaoleta maendeleo, wameleta maendeleo makubwa. Mimi ninachokiomba kama ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, tuondoshe tofauti, tuondoshe sumu ndani ya mioyo zetu, tuwe tuna mapenzi bora, kuwaunga mikono viongozi wetu. Makamu wa pili Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na yeye yuko njiani wala hajachoka, anaendelea kufanya kazi ikiwa bado umri unamruhusu, na kazi nzuri anaisimamia na zinafanyika zote.